Kwa taarifa ambayo imetolewa jana na kwa vyombo vya habari na msemaji wa jeshi la polisi, kiri imeiona, polisi wamedai kwamba wanamshikilia mwenyekiti kwa tuhuma za ugaidi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mwenyekiti Mbowe sio gaidi. Hajawahi kujishughulisha na vitendo vya kigaidi katika maisha yake yote. Hajawahi kujishirikisha na vitendo vya kijinai nyingine yoyote katika maisha yake yote. Kwa sababu amekuwa kiongozi wa upinzani, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani, Mheshimiwa Mbowe amekamatwa na kuwekwa mahabusu na kushtakiwa na jeshi la polisi na serikali ya CCM mara nyingi sana na kwa vipindi mbalimbali vya maisha yake ya kisiasa. Katika kesi zote na mara zote ambazo amekamatwa na kushtakiwa mahakamani, Mwenyekiti Mbowe hajawahi kupatikana na hatia yoyote ya kitendo chochote cha jinai. Ninasema haya nikitambua kwamba mapema mwaka jana Mahakama ya Hakimu Mkazi ya Dar es Salaam Kisutu ilimkuta Mwenyekiti Mbowe na viongozi wenzake 8 na hatia ya makosa mbalimbali walioshtakiwa nayo kufuatia uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Kinondoni mapema mwaka 2018. Mnafahamu kwamba Mwenyekiti Mbowe na wenzake waliadhibiwa baada ya kupatikana hatia na mahakama ya hakimu mkazi, waliadhibiwa kifungo cha miezi 5 kila mmoja au malipo ya faini ambayo walilipa ya zaidi ya shilingi milioni 350. Lakini ndugu zangu, mwezi uliopita tu, leo ni tarehe 23, tarehe 21 ya mwezi uliopita, mwezi Juni, Mahakama Kuu ya Tanzania ilitamka kwamba huko kutiwa hatiani kulikofanywa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kulikuwa kwa makosa, kwa sababu hakukuwa na ushahidi wowote wa Mheshimiwa Mbowe pamoja na viongozi wenzake wa chama wakati huo wa kufanya kosa lolote la jinai miongoni mwa makosa karibu 13 au walioshtakiwa nayo. Mahakama Kuu ilitamka kwamba hawajafanya makosa hayo hata moja, na kwa hiyo ikafuta hukumu ya mahakama ya hakimu mkazi. Kwa naposema kwamba mwenyekiti hajawahi kupatikana na hatia ya kosa lolote la jinai katika maisha yake yote, nina maana hiyo. Kwa mtu anayetaka kuuliza mbona alifungwa afahamu kwamba Mahakama Kuu imesema mwezi tu uliopita kwamba mwenyekiti alifungwa kimakosa, hakuwa ametenda kosa lolote lile kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sasa hili kosa jipya tunalolisikia linalosemwa na polisi ni mojawapo na ni sehemu ya mlolongo mrefu wa makosa ya kubambika ya jinai ambayo mwenyekiti Mbowe na viongozi wenzake wa Chadema wameyafunguliwa katika vipindi mbalimbali na serikali ya CCM na jeshi lake la polisi kwa sababu tu ya kuwa viongozi na wanachama wa Chadema wa upinzani. Ni mlolongo tu wa vita dhidi ya Chadema ambayo imeendeshwa na CCM na jeshi la polisi na vyombo vya usalama dhidi ya Chadema. Ni vita ya kisiasa, na kwa vile ni vita ya kisiasa, matokeo yake yatakuwa ni yale yale ya miaka yote. Hawana hatia na hawatakutwa na hatia. Hilo nafikiri ni vizuri tukalielewa hivyo. Kwa nini mwenyekiti anashtakiwa sasa hivi?
Mchaga saa nyingine.
Kwa nini wanasema wanataka wamuunganishe na kesi ya ugaidi? Hii kesi ya ugaidi ni kesi ipi hiyo? Mwaka jana wakati wa uchaguzi kulikuwa na vita kubwa sana iliyoendeshwa na vyombo vya usalama na jeshi la polisi dhidi ya Chadema, na iliendeshwa vile vile na mikono mingine ya serikali kama tume ya uchaguzi na taasisi nyingine za kiserikali. Lakini mnafahamu kwenye swala la specific la mwenyekiti Mbowe kulikuwa na vita kubwa ambayo iliendeshwa mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ambayo kwa kutumia vita hiyo biashara za mwenyekiti ziliharibiwa physically, kama pale Bilikana zilibomolewa na shamba lake la Machame, shamba la matunda na mboga mboga liliharibiwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya wakati huo na baadaye mkuu wa mkoa wa Mtwara, yule mtu anaitwa Byakanwa. Na baadaye baada ya Byakanwa kuondoka, vita hiyo hiyo iliendelezwa na yule ambaye sasa anashtakiwa kwa mauaji na ujambazi, yani mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya. Sasa katika wakati vita hiyo ikiendeshwa mwaka jana, walinzi sita wa mwenyekiti walikamatwa na kufunguliwa hayo mashtaka yanayoitwa ya ugaidi. Walinzi hao sita na kesi yenyewe ipo katika mahakama, ni kesi ya kiuchumi by the way, nitawasomea muda si mrefu majina yao, lakini ni waliokuwa walinzi wa mwenyekiti wakati wa kampeni, na wote walishtakiwa kwa makosa. Wako sita, wote walishtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi. Wameshtakiwa wote kwa sheria ya uhujumu uchumi, yanaitwa ni makosa ya kigaidi, lakini kesi iliyofunguliwa ni kesi ya uhujumu uchumi, kesi namba 63 ya mwaka 2020, kesi ya kiuchumi namba 63 ya mwaka 2020 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Na makosa ambayo wanashtakiwa nayo hawa watu sita ni makosa yale yale kwa kiasi kikubwa ambayo yamekuwa yanatumika miaka yote ya Magufuli kunyanyasia watu. Leading organized crime,
Ndiyo, kama hujalala ungetuma message kaka,
participating in economic terrorist meeting, yani kuna kosa linaitwa kuongoza wa kimtandao organized, kosa la kufanya mkutano wa kigaidi,
au tu Lazima tutafutane shehe.
Kosa la madawa ya kulevya, kufanya biashara ya madawa ya kulevya, kosa la kukutwa na uniformu za kijeshi, kosa la kukutwa na silaha na risasi, kosa la utakatishaji fedha. Hawajaita utakatishaji fedha hapa, wameita kukutwa na noti za fedha za kugushi. Wamekutwa wanadaiwa kukutwa na noti feki za dola na euro. Makosa ambayo katika miaka 5 ya Magufuli yalitumika kunyanyasia watu. Makosa ya kutunga ambayo wanabambikiwa watu kwa sababu moja tu, ni makosa ya kiuchumi na kwa hiyo hayana dhamana. Kwa lengo la kumuunganisha mwenyekiti na kesi hii ni kuhakikisha kwamba anakosa dhamana ili hii kazi kubwa ya kuunganisha nchi ili tupate katiba mpya ishindikane. Hiyo ndiyo lengo la makosa haya. Sasa ni makosa 6. Bado hawajampeleka mahakama, lakini ndivyo ambavyo wamesema kwa mujibu wa taarifa za jana. Na hadi sasa, hadi tunavyozungumza, hatujaletewa taarifa yoyote kuhusiana na watampeleka lini mahakamani, kama watampeleka mahakamani.
Wanahabari, tunawashukuru kwa kuitika mwito wetu alasiri hii, jioni hii. Kama ambavyo ilitangazwa kwa umma, leo tarehe 21 mwezi wa 7 jijini Mwanza, Chadema kupitia baraza la vijana wa Chadema Bavicha uliitisha kongamano la katiba mpya, ikiwa ni mwendelezo wa makongamano ambayo yalianzia na kongamano lililofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini asubuhi tulitoa taarifa kwenu kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 21 jeshi la polisi lilivamia hoteli ambayo alikuwa amefikia mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, ambaye ilikuwa awe mgeni rasmi kwenye kongamano la leo, na kumkamata, na kimsingi kumkamata kinyume cha sheria, kitendo ambacho naweza kukiita moja kwa moja jeshi la polisi lilimteka mwenyekiti Freeman Mbowe na likakamata viongozi na watendaji wengine 11. Sasa tumewaita jioni hii kwa sababu jitihada zetu za kuanzia usiku alipochukuliwa mpaka asubuhi tulipotoa taarifa kwenu mpaka muda huu wa jioni, jitihada zetu zote hazijaweza kuthibitisha mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na mwenyekiti Freeman Mbowe yuko katika hali gani. Tunatambua kwamba jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake mmojawapo limethibitisha kwenye chombo kimoja cha habari kwamba linashikilia watu 11 kwa kile ambacho wamekiita kuandaa mkusanyiko usio halali, lakini hawajataja majina ya hao wanaowashikilia, na tunafahamu kwamba kwenye orodha yanayowashikilia wanazungumzia watu wengine 11, wazungumzie mwenyekiti Freeman Mbowe.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunazungumza na nyinyi, haijulikani mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na yuko kwenye hali gani. Taarifa kutoka vyanzo vyetu ndani ya jeshi la polisi vinaonyesha kwamba au vimetudokeza kwamba ameondolewa ndani ya mkoa wa Mwanza na hawaelezi amepelekwa wapi. Vyanzo vyetu bado havijatuambia amepelekwa wapi na yuko kwenye hali gani. Mwenyekiti Freeman Mbowe ni kiongozi mkuu wa chama, ni mwenyekiti wetu, ndiye kiongozi wetu mkuu wa chama. Sasa kwa kitendo hiki cha kiongozi mkuu wa chama kuchukuliwa kinyume cha sheria, kupelekwa kusikojulikana,